Bismillah, alhamdulillah, sallallahu ala rasulillah ala alihi sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam, kama kawaida yetu tunafungua mlango wa swali. Naam, swali tano tu. Naam, mpe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Shehe, nilikuwa nauliza leo, nilikuwa nikipita pita katika mitandao ya kijamii, niliona kuna shehe anasema kwamba usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Sasa sijajua hapa imekaa vipi.
Alhamdulillah, Allah katika Qur'an anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mungu yeye anaumba, ana sifa ya kuumba watu na viumbe yeyote, na yeye anachagua, ya kuchagua kazi yake yeye. Mfano, Allah ameumba viumbe yote, binadamu, wanyama, viumbe yote, hata msimizi katika viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah amechagua kizazi baba yetu Adam ni bora kuliko katika viumbe yote. Nani kachagua hii? Mungu. Na katika hao watoto wa binadamu, watoto wa Adam, sisi binadamu, Allah kachagua manabii, kamchagua kampa cheo ni bora kuliko sisi. Katika wanabii hao wako wengi, mpaka rafika 310, 205 manabii na rusul wako wengi sana, lakini wengine sisi hatumjui jina lake. Maana Mungu anasema yuko wanabii Mtume Muhammad, tutaamba historia yao, na nabii mwingine wao sijakuba historia yao. Katika hao nabii Allah amechagua nani? Watano tu, naitwa ulul azm. Idha akhadha Allah min nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan qalidha. Hao ni bora kuliko hao wote. Katika hao watano bora wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja vizuri na aya ya Qur'an imekuja, Mtume ni bora kuliko wao. Katika mwezi Allah Taala ameumba mwezi 12, Allah amechagua mwezi minne ambayo utukufu watatu umefatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na moja peke yake Rajab. Kisha kachagua mwezi Ramadhani bora kuliko mwezi wote. Katika wiki Allah akachagua siku Jumaa ni bora kuliko siku yote. Katika siku masaa 24 Allah amechagua usiku manane, thuluth al-akhir, usiku ni bora kuliko masaa 24 wote. Nani kachagua hii? Ni Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kijiji wote duniani wote dunia hii kachagua Maka ni bora kuliko kijiji yote, na msikiti wa Mtume sallam na msikiti wa Palestina. Si wote nimetoa hii ubora wao, sisi tuna ushahidi wazi. Allah ametuambia hii bora kuliko hii, maana sisi hata Ijumaa ni bora mwanzo mpaka mwisho, lakini iko time dua inakubalika Ijumaa. Ulama wamekhtalafiana, wengine wanasema baada al-asr mpaka jua hajazama. Sasa hii wote Allah amechagua wote, mimi nataja hii wote, nitaka wewe uelewe Muislamu, hii bora kuliko hii anachagua nani? Mungu. Imekuja katika aya ya Qur'ani au hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Ramadhani tukufu, lakini Lailatul Qadr bora kuliko usiku wote wa masiku yote wa Ramadhani. Mchana bora wao nani anaongoza? Arafa, siku Arafa. Sasa siku Mtume amezaliwa, la shaka ni siku tukufu, lakini hatuna ushahidi sisi unasema bora kuliko Lailatul Qadr. Hatuna, mimi sijui ushahidi, mimi sijaona. Kama mtu anayo alete, lakini Qur'ani anasema Ramadhani utukufu wake patikane ndani yake imeshusha siku ya Lailatul Qadr, la Ramadhani tena siku ya Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr ni siku ya cheo, na siku Allah inashusha qismatu rizq. Wengine wanaamini qismatu rizq 15 Shaaban, sio sahihi hadithi. Siku qismatu rizq wanakufa wangapi kwa mwaka, wanapata ngapi watajiri kwa mwaka, inashuka katika Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Usiku mubarak mtukufu ni Lailatul Qadr. Kwa nini? Inna anzalnahu, sisi tumemshusha Qur'ani ni Lailatul Qadr, sio Shaaban, 15 Shaaban. Sasa hii hakuna ushahidi, na kama mtu anayo alete, lakini hatuongee dini sisi kama sisi tuki tumependa tu, tuongee dini kwa ushahidi. Wallahu a'la wa a'lam. Swali ya pili, kijana huyo njoo hapa, sikiza vijana na wao tupe fursa, barabara wao, mashallah. Naam.
Yuko mtu sio katika Waislamu, amejenga msikiti, anaamini atapata malipo kutokana na hiyo kheri aliyoifanya, lakini yeye sio katika Waislamu.
Haya, alhamdulillah. Mtu kama sio Muislamu, amejenga msikiti, katoa sadaka, thawabu, kumsaidia maskini, katoa sadaka, kamlisha watu yatima, majane, ila akhirihi, thawabu tabata kweli, lakini hapa duniani, akhira habati kitu, akhira habati. Allah tamba hapa duniani, lakini akhira habati peponi wala nini. Kwa nini? Yeye hajatamka shahada mbili hajatamka, na hii funguo Waislamu. Tamba duniani Mungu khair, lakini akhira. Kwa nini atamke shahada mara moja tu aingie Uislamu? Halafu Uislamu ndugu zangu, Uislamu nguzo wa Uislamu wako ngapi? Nguzo wa Uislamu wako ngapi? Maana siku moja muulize Masai nguzo wa Uislamu yuko ngapi, anasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Yeye nafikiri eti nguzo wa Uislamu ni msikiti. Nguzo wa Uislamu wako ngapi? Tano. Tano hii yuko moja wewe lazima uko naye tu, na wanne hii unaweza kukosa. Mfano, katika mmoja wenu ambaye amezaliwa katika Uislamu, nani ameingia Uislamu kutamka shahada? Wewe kani umetamka Uislamu? Wewe Abu Yahya, tumetamka shahada sisi, tumeingia Uislamu kwa shahada au tumezaliwa katika Uislamu? Sasa neno hili hakuna mtu ametamka, sio tofauti. Mtu ambaye amesilimu sasa hivi ametamka ameingia Uislamu, lakini sisi tumekuwa Waislamu, tumezaliwa ndani ya Uislamu. Neno hili mimi na wewe hakuna mtu ametamka, lakini sisi Waislamu. Ya pili inafuata nani? Sala tuache kwanza. Somo. Somo. Mtu yote lazima afunge. Huenda mtu atakuwa mgonjwa, huenda na safari, sio hivi? Mgonjwa, ugonjwa ambaye haitarajiwi kupona, yeye analisha maskini. Yaani somo kwake inaanguka kabisa. Kama huyu mgonjwa ana ugonjwa hawezi kupona, ni mzee, akili timamu, lakini hawezi kufunga, somo kwake imeondoka. Ya tatu, zaka. Kila Muislamu lazima atoe zaka. Mtu ana uwezo ya fedha, hela, ina sharti maalum. Hii zaka imeondoka na somo imeondoka. Sawa? Na shahada sisi kuna mmoja wetu ametamka shahada ameingia Uislamu, tumezaliwa katika Uislamu. Ya nne, haji. Muislamu yote lazima aende haji. Kama mtu ana uwezo naye, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Lakini malizia na aya, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na yote amekufuru Mungu, Mungu hana shida na watu, watu wana shida na Mungu. Sasa kufuru hapo imekujaje kufuru hapa katika haji? Umar Khattab anasema yeyote Muislamu ana uwezo kwenda haji hajaenda, kafiri huyu, kwa mujibu wa yeye. Sasa hakuna mmoja wetu shahada ametamka ameingia Uislamu. Na sisi Uislamu. Na huenda somo usifunge wewe na utabaki Muislamu.
Na zaka sio lazima wewe utoe zaka, na haji mpaka na uwezo. Itabaki nini? Sala. Sala huachi, uko naye wewe na wewe tu. Hata safarini, safarini sio somu ruhusa kula. Sala hapana, punguza tu ya nne nne, bado uko naye. Sala uko naye, hakuna udhur. Hakuna wewe sheria nakuba safari wewe sala huna. Isipokuwa kama mtu akili hana, ushachanganyikiwa, hajui, sawa. Lakini maana akili yako iko timamu, unaweza kusali umesimama, sawa. Huwezi kaa, huwezi lala. Maana Mungu anamwambia Mtume sallam, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, maabudu Mola wako mpaka upate kifo, mauti. Yaqin ni mauti. Sasa mtu kama sio Muislamu kanyaga msikiti kafanya nini, anapata duniani hapa. Kama yeye hana lengo ingine, anataka Uislamu waambe kura mambo fulani, lakini kama amejenga kwa kumsaidia Uislamu tu, wala hana lengo ingine mambo dunia, Mungu atampa thawabu duniani hapa, lakini akhira hawezi kupata kitu mpaka atamke shahada.